Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, na karibu katika habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa siku 7 kwa meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam Godfrey Mikinga na mkurugenzi wa usafi wa usimamizi na usafi wa mazingira wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DUWASA Lydia Ndibalema, wao wamekamilisha kipande cha barabara ya Mariki kinachoingia geti kuu la hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa kiwango cha lami.
Kama mtu wa bomba alishamaliza kujenga, nyie mnaanza kazi hapo hapo. Na nitakuwa barabara hii imekamilika toka mwezi wa 6. Leo tarehe ngapi?
Walisema kwamba isitengenezwe kwanza.
Sikiliza, yuko wapi mtu wa DAWASA anasema msitengeneze DAWASA ndio nyie. Nyie mmesema msitengeneze barabara tena. Hapa pakuwa na lami hapa, bomba lilikuwepo chini. Kwa nini mnawaambia TARURA sijenge barabara afu mnaacha matope?
Hapana mheshimiwa, tujamwambia tujenge.
Unajua kule ni wapi?
Ni Muhimbili mheshimiwa.
Sio Muhimbili tu, ile ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Unakuwa na barabara mbovu kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Tumekubaliana tutaanza wiki hii mheshimiwa.
Mnaanza wiki hii kufanya nini?
Kuweka lami. Kilichobakia ni lami tu.
Nataka mwanze kazi mara moja.
Asante mheshimiwa, tumepokea.
Mnaanza kazi lini? Lini? Kesho. Mnaanza kujenga lami hapa wiki moja.
Sawa.
Mwe mmeshamaliza kujenga lami kuanzia hapa mpaka pale. Sitaki kuona matope tena tukipita. Wateja wetu wasiende kwenda kwenye matope.
Sawa.
Sawa bana? Leo siku ngapi? Tarehe ngapi leo? Tarehe 24. Wiki moja mpaka tarehe ngapi? Wiki moja tarehe 24 mpaka tarehe 6. Na wiki moja. Wiki moja siku ngapi?
Tarehe 1.
Mtakuwa mjamaliza. Fanya kazi usiku na mchana hapa. Sawa? Tunataka tuone pamefunikwa eneo lote, kava huku na kule, hakuna vumbi tena hapa kuna hospitali ya taifa. Sawa? Haya, asante.
Vikosi vya usimamizi wa rasilimali bahari ya Hindi vilivyopo katika vijiji vitano wilayani Pangani mkoani Tanga vimekabidhiwa boti kwa ajili ya kufanya doria katika bahari ya Hindi kwa ajili ya kukabiliana na uvuvi haramu wakitumia milipuko inayoharibu mazalia ya samaki.
Wanajamii wote wa hapa Pangani wamefurahi sana kwa hichi kitendo cha kuja hii boti, ingawa ilikuja na siku tatu iko pale iliwekwa, lakini kila mtu alikuwa atamani hii siku ya leo ifike, waje hapa wakabidhiwe ili tuanze kazi. Tulikuwa tunateseka sana katika kufanya doria. Sasa hivi tu unaweza ukaambiwa kuna boti imezama pale nje, lakini ukashindwa, hujui ufanye nini.
Kwa hivyo bila ya kuwa na patrol, bila shaka kutakuwa na watu ambao wanaziingilia na kuweza kuziharibu. Kwa hivyo tunasaidiana na mipango ambayo tumeiwekea ili waweze kuzifanyia kazi.
Kila kilichopo kina mwanzo na kina mwisho, lakini bahari na sisi watumiaji hatuna mwisho mpaka itakapokuja hicho kiama ndio itakuwa ndio mwisho wetu, lakini kuna uwezekano mwambao kuondoka. Sasa wakati tunaanza kutengeneza huu mpango wa matumizi, tuanze na mpango wa kujitegemea sisi wenyewe katika kulinda zile rasilimali.
Na benki ya CRDB imeahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika utatuzi wa changamoto zinazokabili jamii pamoja na kuboresha mazingira ya afya za wananchi na wafanyakazi wake sawia na utoaji wa huduma bora kwa wateja wa benki hiyo.
Sisi kama benki tunatambua kwamba mafanikio ya biashara yetu yamejengwa katika msingi wa wafanyakazi. Ukiwa na wafanyakazi wenye afya na wenye nguvu, utakuwa na uwezo wa kuweza kufanya biashara yako vizuri na kuweza kufanya shughuli zote za kawaida. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tunaamua kwenda mbele kuwa proactive. Tusaidie kudhibiti magonjwa kabla hayajatokea. Tuna mfumo wetu wa bima ambao ni mzuri sana, lakini bima inatumika pale ambapo mtu anakuwa ameugua. Sasa tunataka twende mbele kabla mtu hajaenda kuitumia bima yake, aweze kuishi maisha yenye afya, maisha ambayo ni salama.
Huduma tutaweza tu kuzitoa vizuri kama afya za staff wetu physically na mentally ziko vizuri. Kwa hiyo tunaanza tunahakikisha kwamba staff wetu wako vizuri, na baada ya hapo sasa tunakuja na bidhaa mbalimbali tulizonazo ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa wateja wetu wa kanda ya Ziwa.
Serikali hususan wilaya yetu ya Ilemela chini ya mkuu wetu wa wilaya Hassan Elesa Masala tunaendelea kuunga mkono juhudi za CRDB na tunawakaribisha sana kwa uwekezaji mwingine mkubwa zaidi hususan jiji la Mwanza na hapa kwetu Ilemela. Tupo tayari kuwapokea kwa maslahi mapana ya wananchi wetu.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV, na kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Chetu kizuri cha art.